Kwenye spoti ni kwamba waziri wa michezo Rashid Echesa amejitetea vikali dhidi ya madai ya kuwatelekeza wachezaji wa timu ya taifa ya kandanda ya wachezaji wanaoishi na ulemavu. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu michezo, tamaduni na jinsia, Echesa amesema kwamba usimamizi wa timu hiyo haukuwasilisha bajeti yake mapema na ikawa vigumu kwa wizara kupata fedha kwa muda uliofaa. Hata hivyo, waziri Echesa amesema kwamba wizara yake sasa imeweka mikakati kabambe kuhakikisha timu hiyo inapokea marupurupu yake hivi karibuni. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya wachezaji wa timu ya taifa ya kandanda ya wachezaji wanaoishi na ulemavu waliowakilisha Kenya kwenye mchuano wa kombe la dunia nchini Mexico kukesha kwenye afisi za wizara hiyo wakilalamikia kutelekezwa pamoja na kutolipwa marupurupu yao.
Before they traveled. And they told me that they have somebody who is going to cater for their accommodations and their allowances in Mexico. But what they were lacking, Mr. Chair, was the air tickets, return tickets. So me, what I did, Mr. Chair, I instructed my PS here, who is the accounting officer, to make sure that he get tickets for them. And indeed, Mr. Chair, they were given tickets worth 7.5 million shillings. Tickets, yes. So when they arrived there, Mr. Chair, their first game, I was also astonished to see them putting on Sonko's t-shirts. So I had to call the PS to ask him, what is happening? And he also told me he's not aware.